Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord Church.
Kwa majina yangu ninaitwa Glory Tundui.
My name was mentioned.
Ninamshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi nyingine.
I really thank God for this opportunity.
Hii sio mara yangu ya kwanza ninasimama hapa, bali ni mara yangu ya pili.
This is not my first time to stand here. It is my second time.
Hivyo basi ninamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii.
So I thank God so much.
Naomba Roho Mtakatifu aweze kunitumia sawa sawa na apendavyo.
I ask the Holy Spirit to use me according to how He likes.
Usisikie sauti yangu, bali usikie sauti ya Roho Mtakatifu.
To hear my voice, hear the Holy Spirit voice.
Amina. Basi tupate kuomba.
Let us pray.
Funike macho yetu. Bwana Mungu, mfalme wa amani, Mungu uketie pahali pa juu.
Lord Jesus, King of Peace, we thank you for this offerings.
Baba, tuko mbele zako tukisema asante kwa ajili ya siku hii.
We are here before you, say thank you for this day because you are good, you are God and faithful one.
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, umeweza kutukusanyisha mahali pamoja kwa ajili ya jina lako.
Because you have gathered us here for your name.
Baba, wakati huu na saa hii tunapoenda kusikiliza maneno yako, Baba, unitumie sawa sawa na mapenzi yako, upate kumgusa kila mmoja mmoja kama walivyokusudia.
And now this time and this hour, as we are going to listen to you, your word, use me according to your willing and touch everyone who is here, who is going to hear.
Wasitoke kama walivyoingia, bali watoke na neno lako.
As children entered here, know them not get out as they come.
Neno hili likapate kuwa nguvu na msaada maishani mwao.
This word may be powerful into their lives.
Katika jina lako Yesu Kristo, Mungu uketie mahali pa juu, ninaomba na kuamini, amina.
In the name of Jesus Christ, the one who sits at the Most High. Amen.
Neno letu la leo, kichwa neno letu la leo ni uamuzi ni wako.
Decision is upon you.
Kwa wale wanaoandika, kichwa ni uamuzi ni wako.
Those who are writing, decision is upon you.
Uamuzi ni nini?
What is decision?
Uamuzi ni ile hatua ambayo mtu anaichukua katika kuchagua kitu au kufanya kitu badala ya kingine.
Decision is just a step one makes in selecting something or doing something after another.
Ukiwa unafanya maamuzi, unaweza ukawa una vitu viwili. Kwa hiyo unaamua, je, nachagua kitu hiki au naacha kitu gani?
You may have two things as you are deciding. So you decide whether to choose this or this one.
Unachagua ile njia iliyo sawa.
So you choose the way that is right.
Tunaona ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa haki.
We see that our God is the righteous one.
Kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki, alitupa wanadamu uwezo na kibali cha kufanya maamuzi.
Because he's righteous God, he gave us as men ability and the favor to make decision.
Maamuzi yetu yanaweza kuwa yakaingiliwa au yasiingiliwe.
Our decision may be intervened or not.
Unaweza kukuta mwanafunzi labda au mtoto anaweza kufanya maamuzi kutegemeana na mapenzi ya mzazi wake.
You may find maybe a student or child, he may decide according to the will of his parent.
Lakini kwa mtu mzima anafanya maamuzi kulingana na anachopenda.
But for the adult, you decide according to what you like.
Kuna siku nilikuwa nimekaa na dada zangu, tunaongea ongea kama vile ni utani.
There is day I was sitting with my sisters, we were just talking each other like funny, but my sister asked me that why God had no ability
Dadangu akauliza, ni kwa nini? Kwani Mungu alikuwa hana uwezo pale ambapo Adamu aliamua kula lile tunda na kugeuka kuto kumsikiliza Mungu?
where a man just eat that fruit and turn back not to listen to God?
Kwani Mungu alishindwa kumuua Adamu na Eva aitengeneze tena ile bustani ya Eden, awaumbe tena kwa mara ya pili?
God failed to kill Adam. Then he made a new Eden and he may recreate it again.
Kwani Mungu alikuwa anashindwa kanisa?
God couldn't do that.
Mungu alikuwa anaweza, lakini kwa sababu tunajua kwamba Mungu ni yule Mungu wa haki, alimpa Adamu uwezo wa kuchagua.
God was able of doing that. But because we know that God is righteous one, he gave just a man a bit to choose.
Alimuonya akamwambia atii, lakini Adamu hakuona kwamba inapendeza, akaamua kumsikiliza mke wake badala ya kumsikiliza Mungu.
He saw him and saying that he didn't see what it was grateful, and he decided to listen to his wife instead of listening to God.
Kwa Adamu aliamua kwenda kinyume na Mungu.
So that man decided to go against God.
Hivyo tunaona kwamba Mungu hataki kuingilia maamuzi yetu mpaka pale ambapo tutakapoamua yeye aingilie.
So we see that God did not want to intervene our decision where we'll be deciding until we allow him to intervene.
Amina. Tusome Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6.
Let us read from Genesis.
Atakayepata naomba anisaidie kusoma. Aliyepata naomba unisaidie kusoma.
Mwanzo sura ya 6. Neno la Mungu linasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Amina.
Amen.
Hapa si mnaona ndivyo Adamu alivyoamua kuchukua ile tunda kutoka kwa mke wake.
Here now you can see how he decided to take that fruit to his wife.
Lakini tangu mwanzo Adamu alipoonywa na Mungu aliambiwa asile matunda ya ule mti uliokuwa pale katikati, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
But from the beginning, Adam that was made by God, he was asked not to eat the fruits of that tree, the fruits of the good and knowledge.
Lakini Adamu hakuona, akaona haifai, akaamua kufanya maamuzi ya kumsikiliza mke wake.
But a man saw like it is nothing, and he decided to listen to his wife.
Je, wewe kama mwanakanisa umeamua kusikiliza sauti ya nani?
You as a church person, what voice have you decided to listen?
Naomba mtu asome Luka sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 11.
Read for us Luke chapter 5, verse 8 up to 11.
Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote walikuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki alioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata alipokwisha kujiegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Katika kitabu hichi cha Luka tunaona kwamba hapa ndipo Simoni Petro alipoanza kumfuata Yesu.
In this book we see that here is Simon Peter have decided to follow Jesus.
Yesu aliendea pale katika maji akamkuta Simoni Petro akiwa anajaribu kuvua samaki, lakini walijaribu mara nyingi wakashindwa, walikosa samaki.
Jesus went on water and he found Simon Peter was there not fishing anything. But they tried so many times, they failed and lacking the fish.
Lakini pale ambapo Yesu aliingilia kati, Simoni Petro alipoamua kumsikiliza Yesu, ndipo alipoweza akavua samaki wengi wa kutosha.
But when Jesus intervened, when he decided to listen to Jesus, is where he was able to fish so many fishes.
Hapa tunaona aliamua kusikiliza ushauri wa Yesu na akafanikiwa.
So we see here that he decided to listen to Jesus and he obeyed it.
Na huku mwishoni tunaona kwamba Simoni Petro alijinyenyekeza, alijua kwamba Yesu sio mtu wa kawaida.
And at the end here, we see that also he was humble, that he knew that Jesus was not an ordinary man.
Alitambua uwezo wa Yesu, akamwambia uondoke hapa kwangu kwa maana mimi sifai.
He understood the ability of Jesus, that I am no longer able, that Jesus said to him that from now, you won't be a fisherman, but you're going to fish men.
Lakini Yesu akamwambia kuanzia sasa hautavua samaki bali utavua watu. Hapa ninachotaka kusema ni kwamba ukisoma hauoni sehemu yoyote ambapo Yesu anamwambia Simoni Petro, ni lazima unifuate.
What I want to say is, if you read, you don't find a place where Jesus is saying to Simon that you must follow me,
Ni lazima uache kuvua samaki na uanze kuvua watu.
that you must leave from fishing, that you must go and fish men.
Hapa kwa akili zako mwenyewe unaweza ukaona kwamba Simoni Petro alitambua na akaamua mwenyewe kutoka moyoni mwake, akasema ni bora nifuatane na huyu Bwana, maana huyu Bwana sio mtu wa kawaida.
In your mind, you may see that Simon Peter understood and he decided by his own, from his heart, that it's better I follow Jesus because he's not an ordinary man.
Yesu hakusema Simoni Petro twende, utaanza kufuatana nami kutafuta watu.
Jesus didn't say that, let us go. No, that you will start follow me, you will find people.
Hapana, Yesu alimwachia aamue mwenyewe.
No, Jesus asked him even to search for himself.
Pale angeweza kutoa kisingizio chochote, aseme Bwana, mimi na mambo mengi, siwezi kutembea na wewe kama hayo.
And he said, the Lord, that I have a lot of things, maybe I can't walk with you.
Lakini aliamua, hakusema neno lolote.
But he decided, he said no word.
Pale ambapo Yesu alipomwambia unifuate na ukavue watu, naye akaamua kuinuka na kufuatana naye.
When Jesus said to him that follow me, now he decided to raise up and follow Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu hapa kanisani karibia wote tumeokoka, si ndio?
Some here in the church, we are born again, almost all of us.
Tumeamua kumfuata Yesu kwa maamuzi yetu wenyewe, si ndio?
We have decided to follow Jesus with our own decision, right?
Lakini kuokoka sio mwisho wa safari.
But to be born again is not the end of the journey.
Kuokoka ndo mwanzo wa maisha yako ya wokovu.
It is just the beginning of your salvation life.
Kwa hiyo wewe kama muamini unapaswa kujua katika maisha yako ya wokovu una maamuzi mengi ya kufanya.
You as a believer now, you have a ability to know that into your life of salvation, you have a decision to make.
Usione baada ya kumchagua Yesu na kuokoka ndio umemaliza.
So don't say that after you choose Jesus by being born again that you are up.
Hapana.
No.
Bado kuna maamuzi makubwa sana, maamuzi mengi ambayo unatakiwa uyafanye katika maisha yako ya wokovu.
There are some decisions you still have to make, a great decision that you need to make into your life of salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Katika kufanya maamuzi kuna kitu kimoja kinaweza kuingilia kati, na kitu hicho ni hofu.
In making decision, there is one thing it can intervene. That thing is fear.
Hofu ni ile hali ya kuogopa.
The situation that you become afraid.
Kwa unatakiwa wewe kama mwana wa Mungu utambue kwamba hofu ni dhambi.
You as a son of God, you need to understand that the fear is just a sin.
Unabidi uepukane na hiyo hofu, maana hofu itakufanya usifanye maamuzi sahihi.
As you get, you need to come out of fear because it goes.
Kwa mfano mimi hapa nimechaguliwa, nimepewa kibali cha kusimama mbele zenu, lakini ningeweza kukataa, ningesema mwalimu, mimi siwezi, mimi naogopa.
For example, I'm choosing to stand here before. I would even ignore and say, no, I can't. I'm afraid.
Lakini kwa kuwa kupitia Yesu nimeweza kuipita hiyo hofu, basi nimeweza kusimama mbele yenu.
But because through Jesus, I have taken away that fear, then I am able to stand before you.
Amin.
Amen.
Naomba mtu anifungulie Mwanzo sura ya 39 mstari wa 7 mpaka wa 8.
May one open us Genesis chapter 39 from verse 7 up to 8.
Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka wa 8. Ikawa baada ya hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Naamini wengi wetu tunaijua hii hadithi ya Yusufu, pale ambapo mke bwana mfalme aliamua, alimtamani Yusufu na akamwambia alale naye.
I believe so many of us understand this history. That wife of the king desired just Joseph and said, lie with me.
Lakini Biblia inatuonyesha ya kwamba Yusufu alikataa.
But the Bible shows that Joseph ignored and rejected.
Pale ambapo Yusufu angeonyesha hofu, angesema kwamba huyu ni mke wa mtu mkubwa kwangu, napaswa nimsikilize, napaswa kumwogopa.
When Joseph showed the fear, he would say that this is a wife of a great man. I must listen to her, that I must fear her.
Angefanya maamuzi yasiyo sahihi.
He would have made a decision that is not right, but he fought the fear and automatically he made a good decision that was pleasing God and living like that.
Lakini Yusufu aliweza kupingana na hofu, hatimaye akaweza kufanya maamuzi sahihi ambayo yameweza kumpendeza Mungu. Jirani yangu mpendwa, napenda kukuasa, pigana na hiyo hofu ambayo inakufanya usifanye maamuzi yatakayompendeza Bwana.
I love to thank you to give you this ordinance that just to fight the fear that makes you not to make a decision that will please the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Naomba mtu anifungulie Yohana 18 mstari wa 25 mpaka 27.
May somebody open us John chapter 8, 25 up to 27.
Na Simoni Petro alikuwa akisimama huko akaokota moto. Mstari wa 25 mpaka 27.
27.
Na Simoni Petro alikuwa akisimama huko anakota moto, basi akamwambia, wewe nawe je, hu mwanafunzi wake mmojawapo? Naye akakana akasema, si mimi. Mtumwa mmojawapo wa kuhani mkuu, naye ni jamaa yake yule aliyekatwa sikio na Petro, akasema, je, mimi sikukuona wewe bustanini pamoja naye? Basi Petro akakana tena, na mara akawika jimbi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunaona hapa kabla ya Yesu kuchukuliwa, alimwambia Petro kuwa utanikana mara tatu kabla ya jogoo kuwika.
You see here, before Jesus was taken, he said to Peter that you will deny me 3 times before the cause.
Hapa tunaona Simoni Petro alionyesha hofu
Now we see Simon Peter show the fear
ambapo aliamua kumkana Yesu.
where he decided to deny Jesus.
Alikuwa anahofia, je, ni kitu gani kitanikuta pale nitakapokubali kwamba nilikuwa natembea na Yesu?
He had a fear that what shall happen unto me when I agreed that I was walking with Jesus.
Je, ndugu yangu, una aibu na kutembea na Yesu?
Are you ashamed to walk with Jesus?
Una hofu kwamba watu wanajua unatembea na Yesu?
Are you fear to let people know that you are walking with Jesus?
Tusiwe kama Simoni Petro, tuwe na hofu ya kwamba eti sisi tumeonekana kanisani tutakosa kibali mbele za watu.
Let us not be like Peter, who said that we are seen in the church, we shall lack favor before men.
Hiyo sio kweli.
That is not true.
Tunapaswa kuwa na ujasiri na kukiri kwamba Yesu ni Bwana wetu.
We need to have courage and see that the Lord is, Jesus is our Lord.
Amina.
Amen.
Basi katika maisha ya wokovu, kama nilivyosema, tunapaswa kufanya maamuzi, maamuzi yatakayompendeza Yesu.
In the life of salvation, as I said before, we must make a decision that will please Jesus.
Je, wewe umefanya maamuzi gani?
Now, what kind of decision you have made?
Ningependa kukuambia siku ya leo kwamba unapaswa kufanya maamuzi katika maisha yako ya wokovu.
I would like to tell you today that you must make a decision into your salvation life.
Unapaswa kumpa Yesu kipaumbele.
You must give Jesus priority.
Unaweza ndio ukakuta umeokoka, unakuja kanisani, lakini bado Yesu sio kipaumbele chako.
You may find you're born again, you come at the church, but still Jesus is not your priority.
Unaweza kuwa haujatenga muda maalum ya kuongea na Bwana wako.
You may not have a very special time to speak with him.
Unaweza ukakuta Jumapili imefika, umekumbwa na mambo mengi, unasema nitaenda kanisani siku nyingine.
You may find that in the Sunday has reached, you have a lot of things. You say, oh, I'll go to the church next time.
Au unaamua utasema nitafungulia tu Mwamposa na nitasikiliza.
Or you decide that I will only open the radio and the TV, I will listen.
Lakini hapana, unapaswa kuja kanisani.
But you must come unto the church.
Unapaswa kujumuika na wapendwa.
You must come unto the church and gather with the beloved.
Kuna kitu ndani ya kujumuika pamoja.
There is a thing in gathering together.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Kwa hivyo unapaswa kumpa Mungu kipaumbele katika kila jambo.
So you must give God a priority in everything that you do.
Utenge muda wako, muamini.
Just have time with him.
Sio lazima tu Jumapili, kuna siku nyingi unaweza ukaja hapa Jumatano, Ijumaa.
Say to you, not every Sunday. There are sometimes you may come here on Wednesday, on Friday.
Kama tunavyojua ratiba yetu, Jumatatu ni vijana, Alhamisi ni wamama na kwaya.
As our timetable is known that, as we know that our timetable here at the church.
Hivyo hata siku hizo unapaswa kuja.
So these days also you must come in the midnight days.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukiachana na kanisani, unapaswa pia kumpa Mungu kipaumbele kwa kutenga muda wako kusoma neno la Mungu.
I also, leaving all aside, you must give God priorities by having time to read the Word of God.
Waamini, naambia, bila neno la Mungu maisha yako hayataenda.
And I say to you right now that without the Word of God, your life will never move.
Ukisema usikilize tu mahubiri bila kusoma, hapo utakuwa unajidanganya.
If you see that you listen to the preachings without reading, you are deceiving yourself.
Kuna wakati mwingine kuna wainjilisti, wahubiri sio wale ambao Mungu amewatuma.
There are sometimes we have evangelists
Kwa ukiendelea kusikiliza na ukashindwa kutambua maneno yapi ni sahihi, utapotea.
and not those God has sent. So if you keep listening to them without discerning their words, you will perish.
Hivyo wewe unapaswa kutenga muda wako kusoma neno lake.
So you must have time to read the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na bila kusahau kutenga muda wa kuomba.
Don't forget to have time for prayer.
Unajua waamini wengi tuna hiyo ratiba, asubuhi nikiamka ninasali, usiku pia nikiwa naenda nasali, chakula na mambo mengine madogo madogo.
You know, many believers we have just that I wake up in the morning, I pray. Also in the night, I pray. I have ate and very small things.
Hiyo haitoshi.
That is not enough.
Unabidi utenge muda maalum zaidi wa kuongea na Mungu wako, sio asubuhi tu, sio jioni tu, lakini unapaswa kuamua kutenga huo muda kwa ajili ya kusali, maana sala ndiyo njia pekee ambapo unaweza kuongea na Mungu, ukamweleza shida zako, ukamwambia yale yanayokupata katika maisha yako.
You must have time, very special time to speak unto your God. Not only in the morning, not only in the evening, but you must decide to have time just for praying, because only prayer is the way you can speak to God and say all your problems and say all that gets you unto your life to Him.
Amina.
Amen.
Lakini pia katika maisha ya Ukristo unapaswa kufanya maamuzi ya kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu.
But in Christian lives, you must make decision to listen to the voice of Holy Spirit.
Kuna wakati mwingine unakuta Wakristo wanasema kwamba mimi nimeshindwa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu.
Sometimes you find Christians are saying that I have failed to hear the voice of Holy Spirit, that I can't hear Him.
Roho Mtakatifu nyie mnamsikia, mbona mimi simsikii? Lakini unakuta muda mwingine ni kosa lako mwenyewe.
But you find out that sometimes it is your own,
Unakuta umetengeneza mazingira yasiyofaa, umetengeneza mazingira ambapo unashindwa kumsikiliza Roho Mtakatifu.
that you have made environment that is not interesting Holy Spirit, that you may not listen to the voice of Holy Spirit.
Kama mnavyojua, Roho Mtakatifu ni roho mpole, anaongea kwa ile sauti ya chini.
As you know that Holy Spirit is just a calm one. He speaks in very manner.
Kwa hiyo wewe unapaswa kutega masikio yako ya kiroho, umsikilize huyu Bwana, umsikilize kile anachokuelekeza, maana yeye kile anachosema ndiyo sahihi.
So you must be very careful with your spiritual ears to listen to this Holy Spirit, listening to what He instructs you to do. Because whatever he says, you may see that this part now,
Unaweza kuona kwamba hapana, hii njia nikiangalia hivi labda unaona nikisikiliza hapa nitaacha fursa nyingi, lakini nataka nikuambie siku ya leo, hizo fursa ambazo unaziacha, kuna fursa nyingi zaidi mbele yako.
as I listen this, I leave a lot of opportunities. But let me tell you in this day that those opportunities you are leaving back, there are several opportunities before you.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Kwa hiyo muamini, nakuasa leo, tengeneza mazingira ya kumsikia Roho Mtakatifu.
So believe. And I beseech you to create an environment to listen to the Holy Spirit.
Usisikilize jirani yako, usisikilize wanadamu wanachosema, bali wewe siku zote katika maamuzi yako jifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu.
Don't listen to your neighbor. Don't listen to the many what says. But in all your decisions, learn how to listen to the Holy Spirit.
Kuna wakati watu tunaamua ndio kumruhusu Roho Mtakatifu aendelee kufanya kazi maishani mwetu, lakini je, umemruhusu katika sehemu gani?
Sometimes people will decide to allow Holy Spirit to keep working onto our lives. But have you ever?
Kuna muda unaweza ukasema, mimi Roho Mtakatifu naomba utembee nami katika afya yangu.
You may say sometimes that Holy Spirit, please just walk with me in my health.
Na kama hapo ndio ulipoamua kwamba Roho Mtakatifu ndawe pamoja nawe, hapo tu, na yeye kwa sababu ni mpole, hana mambo mengi, ataendelea kufanya kazi hapo tu.
And if there is where you decided the Holy Spirit to walk with you, only there. He's very calm. He has no many things. So he will keep working on your health only.
Sehemu zingine ambapo hautaki msaada wake, na yeye hata kuingilia, ataendelea kushughulika na afya yako.
The other parts that you don't need his help, he will never come. So he will deal only with your health.
Lakini pia ukiamua katika elimu yako na sio mambo mengine, ni hapo tu ataamua kufanya kazi na wewe katika uchumi wako, biashara yako.
But also, if you decide into your education, he will only focus on your education, even in your economics or business that you are doing.
Lakini siku ya leo niko kukuasa na kukueleza ya kwamba unapaswa kumruhusu Roho Mtakatifu kufanya maamuzi, kumruhusu katika kila eneo la maisha yako.
But today I'm here to beseech you and tell you that you must involve the Holy Spirit to do decision, to make decision in every area of your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mtu unaweza kutazama tu haya mambo ya hapa, labda uchumi, biashara, afya, elimu, lakini kuna mambo mengi zaidi ya hapo.
You may behold deep, deep things maybe economics, health, education, but there are several things more than these.
Kuna sehemu nyingi zaidi ambapo unaweza kumruhusu Roho Mtakatifu.
There are several parts that you need to involve the Holy Spirit.
Kwa mfano, katika tembea yako, siku zote katika tembea yako mruhusu Roho Mtakatifu akuongoze.
For example, in your walking, you need to allow Holy Spirit to lead you.
Huwezi jua, Roho Mtakatifu anaweza akakuonyesha ile njia ambapo imejaa fursa nyingi za mafanikio maishani mwako.
You may not know that Holy Spirit may show you that way that is full of opportunities, that is full of opportunities unto your life.
Bwana Yesu asifiwe. Hata pia kwenye kinywa chako, kila ambacho unanena unapaswa kumruhusu Roho Mtakatifu.
And in your speaking, what you speak, you must allow Holy Spirit.
Fanya maamuzi, Roho Mtakatifu akwambie kitu sahihi cha kunena.
Make decision that Holy Spirit may tell you the right thing to speak.
Kupitia Roho Mtakatifu unaweza ukanena maneno ya hekima.
Through Holy Spirit, you may be able to speak a wisdom.
Kila neno ambalo litatoka kinywani mwako litakuwa la hekima na lenye kibali mbele za watu.
Every word that comes from your mouth will be of wise and full of wisdom before men.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini pia katika mavazi, unaweza ukashangaa, mavazi ndiyo mavazi.
Also, the way you wear, you may wonder that, yes, what I wear.
Mwambie jirani yako mavazi.
Tell your neighbor,
Kuna namna ambapo Roho Mtakatifu anaweza akakuchagulia namna ya wewe unavyotakiwa kuvaa.
there is a certain way Holy Spirit can choose for you how you need to dress.
Huwezi jua, ukimsikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, ukifanya maamuzi, Roho Mtakatifu apange mavazi yako.
You may not know if you keep listening to the voice of Holy Spirit, if you decide, Holy Spirit can plan even your outfits.
Unaweza ukatoka ukatembea ukaonekana ni mtu wa heshima sana mbele za watu kwa sababu tu ya mavazi yako.
You may get out and you may be see a person with honor before men because of your dressing style.
Kupitia hayo mavazi ambayo umemwachia Roho Mtakatifu akuchagulie, unaweza ukaitwa sehemu mbalimbali ukaonekana kwamba wewe ni mtu wa muhimu sana.
Through all of these, you have let the Holy Spirit choose for you. You may be called in several places, being believed that you are a very important person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini pia ningeomba mtu asome Yohana 21 mstari wa 15 mpaka 17.
May somebody read for us from John 21, verse 15 up to 17.
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Katika neno la Mungu hapa tunaona ya kwamba Yesu aliweza kumuuliza Simoni Petro mara tatu, je, anampenda?
In the Word of God, we see that Jesus asked Peter three times that, do you love me?
Hapa Biblia inatuonyesha kwamba Bwana Mungu anatupa fursa ya kuchagua, hata kuuliza mara moja wala mara mbili, atakuuliza mara tatu, je, uko tayari?
The Bible shows us that Lord Jesus gives us an opportunity to make a decision. And he will never ask you one time or two times, even three times, that are you ready?
Umefanya maamuzi ya uhakika ya kuambatana naye?
You have decided already to walk with him.
Hapo unapaswa kujua Mungu hataingilia maamuzi yako.
You must know that God will never intervene in your decision.
Wewe ukiona inapendeza na kufaa kutembea naye, basi yeye atakuruhusu.
If you see it please to walk with him, now he will allow you.
Lakini ukiona haifai, Yesu ni Mungu mwenye upole na Mungu mwenye haki.
But if you see it is not interesting, God is very calm and righteous one.
Hataingilia maamuzi yako, atakuacha wewe na maamuzi yako.
He will never intervene in your decision.
Kwa hiyo leo hii Yesu anakuuliza, je, unampenda?
He will leave you with your decision. So today, Jesus is asking you that you love him.
Je, uko tayari kutembea naye?
Are you ready to walk with him?
Uko tayari kufanya maamuzi sawa na mapenzi yake?
Are you ready to make a decision according to his will?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord Jesus.
Nataka kuambia kwamba maamuzi yako ndiyo kesho yako.
I want to speak to you that your decision is what brings your future.
Unapaswa kujua kila maamuzi utakayofanya yatatambulisha kesho yako ikoje.
You must know every decision that you make will introduce your future.
Ndiyo tunajua kwamba Mungu amepanga makusudi mbalimbali maishani.
Yes, we know that God has a plan, yes, a various purpose into your life.
Kwa hiyo nakwambia kusudi lako ndio utalifikia.
So you reach unto your purpose, but at what kind of situation that God wants you to reach at that purpose?
Je, utalifikia kwa namna Mungu ambao anataka ulifikie? Kuna muda Mungu amekupangia ufanikiwe sana kiuchumi.
There is a way he has planned for you to prosper in economy.
Labda Mungu aliamua katika umri wako wa ujana ufanikiwe sana, utambulike kwa mataifa kwamba ni wewe mtu ambaye umefanikiwa sana katika uchumi wako.
Maybe he decided in your younghood that you may prosper and be known to the nations, that you are good in economies.
Lakini kwa maamuzi yako uliyofanya siku ya leo yaweza kukufanya wewe usifanikiwe katika ujana wako.
But because of your decision that you made from today, may make you not to prosper even in your young.
Ndio utafanikiwa, lakini unakuta utafanikiwa katika uzee wako.
Oh yes, you may prosper, but decision made, probably you may go and prosper unto your elderhood.
Lakini hiyo ilikuwa sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu lilikuwa ni wewe kufanikiwa katika ujana wako na kuendeleza mafanikio yako vizazi na vizazi.
But the purpose of God was only you that to prosper in your young age and to experience richness after grace and birth.
Lakini unakuta kwa sababu ya maamuzi ambayo umeyafanya, ambayo yalikuwa kinyume na Roho Mtakatifu, kinyume na Roho alivyokuagiza ufanye, unakuta unakuja kufanikiwa mbali zaidi kuliko na Mungu alivyokupangia.
But you find out that because of the decision that you made, it was against Holy Spirit, that was against according to how Holy Spirit wanted. Now you come to prosper in your elderhood than where God has planned.
Hivyo basi muamini, ninapenda kufanya maamuzi sawa sawa na unavyoongozwa na Roho Mtakatifu.
So I like to tell you that make a decision according to how Holy Spirit leads you.
Jifunze na kuamua kuisikiliza ile sauti, itakuongoza katika mafanikio yako.
Learn and decide to listen to that voice that will lead you into prosperity.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Katika kila kitu mtangulize yeye, naye atakuongoza sawa sawa na mapenzi yake.
In everything, just God, press God forward and he will lead according to your will.
Basi nakwambia, amua sasa kama Mungu anavyokusudia.
Now I tell you, decide now as how God purposes.
Amina.
Amen.
Namshukuru Mungu, nimefikia mwisho wa neno langu.
I thank God I have winded up my word.
Natumaini mmebarikiwa.
I bless that you have blessed.
Amina.